Nyingine, sizungumzie ratiba. Engo nyingine labda ni unajua kwenye mechi zote zilizochezwa nane, ni mechi mbili tu ambazo mchezaji timu ya away imepata ushindi. Mtibwa alifungwa nyumbani na Mbeya Kwanza na Yanga ndo waliopata ushindi away 1-0 1-0.
Alifungwa na Mbeya.
Lakini Simba away amedraw, Azam amedraw, Namungo ameshinda, KMC amefungwa, Polisi akiwa nyumbani. Kwa home ground advantage imeonekana, kwa hiyo yawezekana safari za kutoka hapa kwenda uwanja mwingine huku wale wakiwa wanakusubiri, wao wanaweza kawa wanapata extra time ya kufanya maandalizi. Mind you, inawezekana mtu akawa anafikiri extra time hata masaa 24 hayatoshi. Fuatilia Ulaya. Mara nyingi unakuta big games zinavyochezwa, kama huyo mechi last match alicheza siku moja zaidi ya mwenzake, yule mwalimu anasema kiufundi haya masaa 25 ambayo yeye kanzidi ya kupumzika na kufanya maandalizi yanaweza kawa na athari kubwa, kwa sababu unajua technical ile analysis kuitoa kwa wachezaji kutoka kwenye technical bench huwa ni siku moja tu kwenye professional level. Kwa hiyo hiyo inaweza kawa engo nyingine, lakini engo nyingine kuu ambayo nimeiona, watu lazima watazame kwanza. Azam wame broadcasting deals imeweka hela kwenye kila position ambayo inakaa, kwa maana yake wanane na wasita watakuwa wana hela tofauti mwisho wa msimu. Kwa hiyo maana yake sasa hivi hata anayeshuka daraja ana kiasi chake cha pesa ambacho anaondoka nacho kwenda first division.
Nyumbani.
Kwa hiyo nafikiri hiyo inatengeneza level of competitiveness inakuwa, lakini kama haitoshi, unaweza ukaangalia vilabu sasa hivi vimebadilika. Kuna wachezaji ambao unasema ile technical improvement, wachezaji kama wachezaji, sio wachezaji wakubwa wengi wameenda kwenye vilabu ambavyo ni vya kawaida kwenda kutengeneza level of improvement kwenye vilabu husika kuwa kubwa. Lakini kuna issue nyingine inaitwa tactical improvement. Maana yake kuna vilabu vya ambavyo unasema ni moderate clubs ambavyo vimeongeza technical bench ambao wana daraja la juu. Ukitaka uamini, Joseph Marius Omog ambaye aliwahi kubeba ubingwa unbeaten, aliwahi kuinyanyua Azam, yupo kwenye club kama Mtibwa. Imagine level of competitiveness atakuwa nayo. Lakini former national team coach, sio, yupo kwenye team kama Geita Gold.
Okay.
Yes, Ramadhani Swanzilimo naye yupo kwenye timu. Huyo ni mwalimu wa nje huyo. Yupo kwenye timu ya Mbeya Kwanza. Lakini Francis Baraza, mwalimu aliyekuja Tanzania akaikuta biashara ndio inapanda, akaipeleka mpaka kwenye top 4, akaiacha kwenye mazingira mazuri, akaondoka akaenda kuikuta Kagera Sugar ikiwa imeachana na Mecky Maxime, inakaribia kushuka daraja, akairudisha nayo akaiweka kuwa pale. Unaweza ukaona akiwa competitive yeye kwenye timu kama Kagera, unaweza ukaelewa kwamba kuna technical bench ambayo iko sawa. Kwa hiyo kuna hiyo eneo la tactical improvement ambayo limetokea, unaweza ukaliona limekuwa kwa daraja hilo, lakini ukiangalia general overview sasa ninayokuja kukupa ni kwamba kwenye hizo aspect zote zinapelekea hivi vilabu sasa kwa mechi hizi zimeanza kuwa chache. Mechi ni 30 tu, 15 raundi ya kwanza, 15 duru la pili. Zimekuwa chache kiasi cha kwamba lazima mechi kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho watu waanze kuwa finali.
Finali.
Kwa hiyo mimi nafikiri ndio issue ya kwanza, lakini.
Sawa.